Gilly Bonny Online TV.
Cha kwanza nikwambie, Watanzania wamemaliza uchaguzi, wanaendelea na michakato ya kidemokrasia, ya kisheria na ya kikatiba ya kuendelea kujenga nchi. Kwa mfano sasa hivi unafahamu bunge linaanza, kuna taratibu za kuteua na kuchagua spika, kuna taratibu za jina la waziri mkuu, na baadaye Mheshimiwa Rais atafungua bunge, tuendelee na kazi. Kwa hiyo madai ya wapinzani haya unaoyasikia leo sio mapya, yamekuwa ni maigizo yao kila mara. Wanaposhindwa kwenye medani za demokrasia wanatunga uongo, wanatunga uzushi. Kwa hili jambo sio jipya. Kwa hiyo ndio maana naona Watanzania wengi wamepuuza tu, wanaendelea na shughuli zao.
Ikiwa Dr. Abbas, si madai mapya yanaigharimu vipi nchi ya Tanzania katika masikio ama medani za kimataifa?
Ninaamini jumuiya ya kimataifa ni jumuiya makini, haiwezi kusikiliza madai ya mtu ikamwamini ikamkubali. Watakaoamini au kukubali wakubali, lakini jumuiya ya kimataifa kwa mfano, huwezi ukajitangaza tu kwamba nimetishiwa, nahitaji kuwa mkimbizi. Ndio maana mwaka 1951 jumuiya ya kimataifa ilitunga mkataba wa kimataifa wa hadhi na haki ya wakimbizi. Ukisoma ibara ya kwanza ukienda mpaka kifungu E inaelezwa sifa za mtu kuwa mkimbizi. Haiwezekani ukajiamulia tu, umeamka asubuhi unataka kuwa mkimbizi. Nachosisitiza tu, anayesema Tanzania anatishiwa atuambie ametishiwa na nani, lini na wapi.
Naam, utaratibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukoje juu ya ulinzi wa viongozi upande wa upinzani ambao pengine pia watadai kwamba wanatishiwa uhai, wanahakikishiwa vipi usalama wao?
Sasa wewe unafahamu hao hao wanaosema wanatishiwa leo wametoka kufanya uchaguzi, wamefanya kampeni kwa siku 60, wamelindwa, wamekuwa salama. Leo umeshindwa ghafla, unageuka unatishiwa. Swali langu, unatishiwa na nani na amekutishia wapi? Yaani mtu anasema ametishiwa, anavuka mpaka mbele kuna gari linampokea. Hii si mipango hii. Kwa hiyo mimi nadhani haya ni maigizo tu, Watanzania tuendelee kufanya kazi zetu.
Na kwa maana hiyo basi, Watanzania hao hao ambao umewataka waendelee kufanya kazi zao pamoja na wengine wote ambao wanafuatilia nchi ya Tanzania mara baada ya uchaguzi, ukiwa msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, una kauli gani kwa viongozi wa upinzani ambao wanadai kuikimbia nchi kutokana na usalama wao kuwa mdogo?
Mimi sina ushauri wowote kwao, lakini nachowasisitiza Watanzania, nchi yetu ni ya kidemokrasia, ni ya amani, inafuata taratibu za kimataifa. Anayejiona anatishiwa, vyombo vipo, kwa nini hawakwenda kuripoti? Kwa mfano hao hao ambao wamelindwa kwa siku 60 leo anakuambia anatishiwa maisha, ni kitu kidogo cha maigizo.
Msemaji huyo mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi amesema kwamba ni muhimu kwa kiongozi yeyote ambaye amekuwa akitishiwa kuwasilisha malalamiko yake kwa vyombo vya usalama. Hivyo anakana ripoti za vitisho dhidi ya viongozi wa upinzani nchini Tanzania, baadhi yao ambao wamekuwa wakinukuliwa wakisema kwamba wamekuwa wakipokea vitisho na kuamua kutoroka nchini Tanzania. Kauli hiyo ya msemaji mkuu wa serikali inakuja kufuatia kauli za baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba wamekuwa wakitishiwa maisha na hivyo kulazimika kutoroka nchini Tanzania. Godbless Lema alikamatwa hivi karibuni nchini Kenya kwa kile kinachoelezwa kwamba hakuwa na nyaraka maalum, lakini baadaye alizungumza na kueleza kwamba sababu iliyomkimbiza Tanzania ni usalama wa maisha yake kuwa hatarini.
Anasema nilipokea taarifa mbaya sana juu ya maisha yangu. Nafahamu kwamba nimekimbilia Kenya kutafuta hifadhi ya maisha yangu, sio kwa sababu nimekimbia njaa ama nimekosa chakula, lakini maisha yangu na familia yangu yamekuwa bora sana kwa wakati huu, lakini sifikirii kuondoka nyumbani milele kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Kwa hizo nilipokea taarifa serious na nimekuwa tailed na hata familia yangu imeconfirm. Kwa hiyo niliamua nisipuuze kama wenzangu ambao wamekuwa wakifanya, wanapokea taarifa za aidha attempt assassination ama kuuawa. Poteza marafiki wengi sana waliopokea taarifa kama ambavyo mimi nimepokea, lakini wakawa wanapuuza. Lakini mimi hii nili notes mwenyewe ni serious, kuanzia nilipokuwa Dar es Salaam mpaka nimerudi Arusha nyumbani, nimerealize kwamba ninafuatiliwa na kuna mipango mibaya juu yangu. Niliamua kuondoka nyumbani kuja huku, na nilisema siwezi kuondoka nikaacha familia nyuma. Kwa niko na mke na watoto wangu watatu, wao tayari wako Nairobi kwa ajili ya kuprocess masuala ya msingi ya kutafuta amani yao.
Na labda kutokea hapa unatarajia nini itokee?
Ninafikiri serikali ya Kenya itakuwa makini kwamba kwa mtu anayekimbia kuuawa ama kuteswa ama kudhalilishwa ama kupigwa, sheria za kimataifa ziko wazi, mtu huyo huwezi kumrudisha anakokimbia. Sheria za kimataifa ziko wazi sana. Nafikiri Kenya ni watu wameendelea katika sheria zaidi na ni watu wameendelea katika demokrasia.
Okay, gentlemen. Naam.
Ninaamini kwamba kutakuwa na mwelekeo mzuri.
Gentlemen, let's go and do it outside. Okay. Jeopardizing Labda wakili, dakika moja. Yes. Let's go, let's go.
Mwingine ni waziri wa zamani wa maliasili na utalii Lazaro Nyalandu ambaye alikuwa kada wa CCM, baadaye kuhamia Chadema na kisha kugombea ubunge na ambapo kwenye uchaguzi uliopita alipigwa chini. Yeye alizuiliwa kuingia nchini Kenya na mke wake Faraja Kota. Yeye alizungumzia sakata la mumewe kuzuiwa kuingia Kenya, akasema mwanasiasa huyo hakuwa na mpango wa kuvuka mpaka kwenda nchini humo, bali alikuwa kwenye biashara zake. Taarifa za kuzuiliwa kwa Nyalandu zilitolewa Novemba 9 na mkuu wa wilaya ya Longido Frenki Mwaisumbe, akisema mwanasiasa huyo alikuwa akitaka kuondoka nchini bila kuwa na nyaraka zinazohitajika. Alisema maafisa uhamiaji walimzuia kutoka nchini kutokana na kukosa nyaraka zikiwamo za gari na kumtaka aache gari hapo mpakani avifuate, vinginevyo watamfikisha mahakamani. Hata hivyo, alikiandika katika ukurasa wake mkewe Faraja anasema mumewe hakuwa akivuka mpaka kwenda Kenya. Hapana, mume wangu hakuwa anajaribu kuvuka mpaka kwenda Kenya. Hakuhitaji pass kuwa na manga kwa ajili ya biashara zake binafsi upande wa Tanzania mchana kweupe. Tunaishi Arusha, Mungu wangu. Jambo lenyewe halikutokea jana Jumatatu kama ilivyoripotiwa, ni tangu Ijumaa wiki iliyopita, anaandika Faraja. Amewashukuru wote waliojitokeza na kumjulia hali katika ujumbe, wakiwemo makada wa vyama vya upinzani. Mwingine ni Tundu Antipas Lissu. Yeye alikuwa mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na akaambulia asilimia 13 ya kura dhidi ya asilimia 84 za kura alizopata mshindi wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutoka chama tawala CCM. Yeye jana jioni aliondoka nchini kuelekea Ubelgiji ambako alikuwa akiishi awali, na haya ndiyo aliyozungumza akiwa tayari uwanja wa ndege kwa ajili ya kuondoka.
Sasa niko kwenye ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Nimepanda, inaondoka katika dakika 15 zijazo. Naelekea Addis Ababa. Kutoka Addis Ababa nitaenda Vienna, Austria, na kesho asubuhi saa 2:15 nitakuwa Brussels, Ubelgiji. Kwa hiyo nakwenda Ubelgiji. Kwanza mabalozi, maafisa wa kibalozi wa Ujerumani, wa Ubelgiji, wa Marekani na nchi zingine wamekuwa katika majadiliano ya karibu wiki nzima na serikali ya Tanzania ili kuniwezesha kuondoka kwa usalama. Ukumbuke kwamba sikuwa hata na passport. Passport niliyokuwa natumia ni zile za zamani ambazo zimeisha matumizi yake. Kwa hiyo nilihitaji passport mpya na hiyo passport nilipata jana na leo niko safarini. Kwa hiyo mazungumzo kati ya mabalozi walioko Dar es Salaam wa nchi za nje pamoja na serikali ndiyo yameniwezesha kuondoka nchini kama navyoondoka sasa. Naondoka kama raia huru wa nchi yangu. Mimi sio mkimbizi, sijaomba hifadhi yoyote mahali popote. Ninakwenda Ubelgiji kwa sababu kama unavyofahamu niliishi Ubelgiji kwa miaka 3 kabla ya kurudi nyumbani mwezi Julai, na nina ruhusa ya kuishi Ubelgiji. Kwa hiyo narudi Ubelgiji sio kama mkimbizi, narudi kama mkazi wa Ubelgiji. Na nahitaji kwenda kuonana madaktari wangu, lakini vile vile naenda Ulaya ili kwenda kujipanga upya, kukaa na kuzungumza na jumuiya ya kimataifa juu ya masuala ya Tanzania kuanzia sasa kwenda mbele, masuala ya uchaguzi mkuu yaliyotokea na maana yake ni nini kwa nchi yetu na kwa jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo ni ziara ya kikazi, hiyo ni sawasawa kabisa. Naendeleza harakati, mapambano yanaendelea. Ni uwanja wa mapambano tu ndio unabadilika kidogo.
Nimeulizwa wakati naondoka na watu, nikawaambia jamani, mimi ni kiongozi wa chama, nitahudhuria vikao vyote vya chama vinavyonihusu kwa njia ya mtandao, nitaendelea kujishughulisha na masuala ya Tanzania, naenda kuzungumza, naenda kufanya kazi na masuala ya nchi yetu huko nitakapokuwa kwa muda unaokuja. Kwa hiyo sikimbii nchi, sikimbii mapambano, ni kwamba tunabadilisha uwanja wa mapambano na mbinu za mapambano. Wanaosema hivyo hawaelewi tu historia ya mambo haya. Mimi sitakuwa mtu wa kwanza kwenda kufanya harakati nje ya nchi. Nilikuwa nawaambia watu fulani jana, ukiangalia viongozi karibu wengi katika historia ya nchi zetu hizi, katika historia ya dunia, wamekuwa wakimbizi wa kisiasa katika kipindi kimoja hadi kingine. Kina Museveni walikuwa wakimbizi wa kisiasa Tanzania, Obote alikuwa mkimbizi wa kisiasa. Wako wengi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.